Nendeni mkafanye hayo. Lakini kizuri na kikubwa zaidi, katibu tawala ameeleza. Mimi nilikuwa sijui kama sheria inatupa wigo mpana kiasi hicho sisi wazawa kuchukua kazi hizi. Zamani nilikuwa tunaona wageni tu, lakini sasa hivi sioni hata mgeni mmoja. Au yupo? Haimaanishi kwamba mweupe ni mgeni. Yule bwana ni Samota, mwanani wa hapa hapa, Mnyamwezi wa hapa hapa. Kwa hamna mgeni, jambo la kujivunia wazawa, lakini pamoja na watu wa Tabora kutoka hapa hapa. Bilioni 12 nukta kadhaa ya Mama Samia inakuja kuwanufaisha nyinyi na watoto wetu. Haya mambo hayahitaji uganga wala uchawi, uende kwa mganga apige ramli upate kazi. Ni vigezo tu, si ndio? Nawashukuruni sana ndugu zangu. Lakini kikubwa kingine cha kukazia, udanganyifu. Sasa hapo kwenye udanganyifu ndio hasa mtaona tunacheka hapa, lakini baada ya hapo hautajua ni muda gani tulikasirika. Kuna mtu mmoja tulimkamata, sijui ni msimu uliopita, amefanya udanganyifu na PPRA kutokea TARURA mkoa wa Tabora na serikali ya mkoa wa Tabora wameifungia kampuni ile miaka 10. Sasa miaka 10 wewe mkandarasi hautakanyaga kazi yoyote ya nchi hii kwa sababu ya udanganyifu tu. Na kama unadanganya, maana yake huwezi kufanya kazi kwa ubora wala kwa uharaka kama alivyosema mwenyekiti hapo. Lakini na nyingine pia kwa upembuzi yakinifu kabisa unaoendelea, mmoja yupo kati yenu pia, sitaki kumtaja nisije nikaharibu upekuzi au upelelezi, si ndio meneja? Amedanganya nyaraka zake, kwa kazi hatoipata unless ionekane kama ilikuwa ni bahati mbaya. Lakini kwa macho yanayoendelea, kuna mmoja hapa amefanya udanganyifu, maana yake na yeye ataendelea kuexperience kile kile mwenzake aliyo experience. Kwa na yeye tutamfutia tu miaka hiyo hiyo. Sasa kwa nini uingie kwenye kipengele hicho kigumu cha namna hiyo? Na unapofanya hivyo maana yake uwezo hauna. Tunakaa hapa tunamsubiri mwenyekiti anakimbizana huko Igunga, mwisho apate ajali, afu kuna mmoja kafoji anatudanganya. Tunatoa watu ofisini haraka haraka, tuje tuone wakandarasi wetu, tuingie mikataba, mwende mkafanye kazi. Tunatoa taarifa huko serikalini, kuna mmoja wetu akakaa hapa ametudanganya haraka zote kadanganya. Kwa hiyo jamani, mimi niwaombe, alafu bahati mbaya wadanganyifu ni ndugu zetu. Msifanye hivyo. Kama huna sifa hauna, basi jitahidi upate sifa hizo.
Kwa kazi hii ambayo kwa kweli tunaenda kuifanya, sisi Chama cha Mapinduzi tunatarajia kwamba kazi hizi zitafanywa kwa ufanisi wa hali ya juu, na kimsingi wakati kazi hizi zitakapokuwa zikiendelea, basi nina hakika kazi zingine zitatukuta kwenye kipindi chetu cha ukaguzi wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kijacho. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni mkazitekeleze kazi hizi vizuri, na niwaombe makandarasi ambao mmepata hizi kazi. Tukiita wakandarasi wazawa, maana yake hatuiti wakandarasi wa Tabora peke yake. Wazawa maana yake ni wakandarasi wa Tanzania kama nyinyi ambao mmejitokeza. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mtakwenda kufanya kazi hizi kwa ufanisi, ili kipindi kijacho zikipatikana kazi zingine muweze kuangaliwa kutokana na historia na rekodi ya kazi mtakazokuwa mmezifanya.
Kwa sasa tuna wakandarasi 30 ndani ya mkoa wetu ambao wamejikita katika kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara, na tunashukuru kwamba ushirikiano wa TARURA na wakandarasi hawa unaendelea kuimarika na ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba utendaji wa kazi unafanyika vizuri. Lakini tunapata faraja kwamba sisi mkoa tuliwasilisha mapendekezo yetu TARURA. Kuna maeneo ambayo yana kero za maji wakati mvua zinanyesha. Kwa hiyo tukawa tumeomba kwamba ifanyike tathmini mkoa mzima ya kutambua yale maeneo na kuandalia mpango wa kuyatengeneza, na tunashukuru kwamba hili limeanza kutekelezwa, na katika mikataba hii itakayosainiwa leo ipo mikataba mitatu ambayo inaenda kujibu kutoa majibu ya hizo kero. Kwanza tuna matengenezo ya barabara ya Kizigo Katika kata ya Ng'ambo manispaa ya Tabora, ambapo kazi zilizofanyika ni pamoja na kujenga mitaro. Kazi zitakazofanyika ni pamoja na kujenga mitaro na kunyanyua tuta kilomita 1.43. Lakini kuna kazi ya pili ambayo itahusisha matengenezo ya barabara ya Italiano katika kata ya Mapambano manispaa ya Tabora, ambapo kazi itakayofanyika ni pamoja na kujenga mitaro na kunyanyua tuta kilomita 2.35. Na kazi nyingine ambayo inaenda kujibu hii kero ambayo tumekuwa tunaomba TARURA kwa muda sasa, matengenezo ya barabara ya zahanati katika kata ya mtaa wa Chang'ombe manispaa ya Tabora, ambapo kazi zitakazofanyika ni pamoja na kujenga mitaro na kunyanyua tuta kilomita 0.6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, kama nilivyosema, tuliomba TARURA kuzingatia hili katika utatuzi, kuleta faraja kwa wananchi, hasa maeneo yale ambayo yanapata mafuriko kidogo wakati wa mvua, na tumenafarijika kwamba katika hii mikataba hiyo niliyoeleza ni mojawapo ya hatua zilizochukuliwa katika kukabiliana na hiyo changamoto. Na tathmini imefanyika katika manispaa ya Tabora, zinahitajika shilingi bilioni 18. Injinia, hii kwa manispaa ya Tabora zinahitajika bilioni 18 ili kumaliza kero hizo za maji ya mvua, na TARURA wanaendelea kuwasiliana na makao makuu ili tupate fedha kwa ajili ya ukarabati au matengenezo ya miundombinu. Lakini nadhani pia katika mkoa mzima mlishafanya assessment kwa mkoa mzima kwa ajili ya kuomba serikali kuu tuweze kupata msaada.
Mikataba 27 ya awamu ya kwanza kati ya TARURA mkoa wa Tabora na wakandarasi waliopata tuzo ya kazi hizo katika halmashauri saba za mkoa wa Tabora yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 12 265 735 na 146. Aidha, zabuni zipatazo 15 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.5 zipo katika hatua za mwisho za utoaji wa zabuni ambazo tunatarajia kukamilisha mwishoni mwa mwezi huu wa Septemba. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini, kama nilivyosema, una jukumu, una wajibu wa kufanya matengenezo ya barabara ya vijiji, mijini na vijijini kulingana na bajeti ya mwaka husika wa fedha na mtandao wa barabara zake katika kila mkoa. Barabara za mkoa wa Tabora imeendelea kufanyiwa matengenezo ya aina mbalimbali katika halmashauri zake zote kulingana na bajeti na fedha zinazotolewa. Aidha, utekelezaji wa ununuzi wa awamu ya pili na ya mwisho kwa mwaka wa fedha 24/25 utaanza mara baada ya kupata kibali kutoka kwa mtendaji mkuu wa TARURA, ambapo tunatarajia kibali kinaweza kutoka kwenye mwezi wa 10, mwezi ujao. Kwa hiyo tukishapata kibali tutaanza mchakato wa kutafuta wakandarasi kwa awamu ya pili.